Mtu mmoja amefariki na wengine watano wamelazwa hospitalini baada ya kunywa pombe isiyoruhusiwa katika eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru. Francis Mwangi alifariki alipokimbizwa hospitalini kwa matibabu. Imebainika kuwa Francis alikuwa miongoni mwa watu wengine 20 waliohudhuria karamu na kisha kunywa kinywaji hicho. Polisi katika eneo hilo wamethibitisha matukio haya na tayari kuchukua ithibati ya kileo hicho kwa ukaguzi wa kina. Maiti ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Elburgon.
Walikuwa wanatoa pofu na walikuwa wamezirai. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajielewa kwa vyovyote vile. Walikuwa kama watu ambao wameaga, na povu ilikuwa kwa wingi kwa mdomo.
Msimu huu wa Krismasi tunahimiza wananchi kwa jumla ya kwamba wakati mnajipata starehe zenu na kunywa pombe na mambo kama hayo, mfanye kwa kiasi.